Car wash nikaanza kwenda kwa mzee fulani, kwenda mzee Kamau. Alikuwa huko Ngwaro mwisho 46. So nikiendanga huko nilikuwa naosha gari. Gari hiyo time kuosha gari ilikuwanga 250. Ukilipisha gari 250, 50 bob ni yako, alafu so mbili ni ya kampuni. I never got time ya kukuwa reluctant na nini nini. Na tena pia thank God hiyo time si ati nilikuwa na relationship ama nini. So my mind was really focused.
Just focused.
Was focused. Najua sina wazazi, so ni mimi na life na God. So little did I ever know that hii trust story nimempatia that siku moja ataniosha. Dem alikuja akaniosha.
Aje, can you tell us alikuoshaje?
Alinioshaje? This is what I mean. Like kwa sababu alikuwa ashamzoea ni kama wife yangu. Mimi niko hustle, dem anasema tunahama. Kakuja na akahamisha vitu.
Kila kitu.
Kila kitu.
We.
Kahamisha vitu, mi kurudingi jioni. Naanza hapo ni kama nataka kulia, nataka kupiga nduru, nimechanganyikiwa.
Hey there, how are you doing? Hope uko poa and hope you're keeping safe. So, each pain makes you stronger. Each betrayal makes you intelligent, and each disappointment makes you skillful. And our guest today, imagine he has proven it right. Karibuni tena and thank you so much for tuning in today. As I told you guys, niko na our guest here is an amazing person, by the way. I'll just allow you to introduce yourself. Before you introduce yourself, how are you kwanza?
I'm fine, Banis.
Uko poa?
Thanks.
Umekuwaje?
Niko fiti. Ni mvua mingi, but we thank God for the rain. Tumekuwa tukiombea mvua and now finally it's here.
Na imekuja finally. Wow, amazing.
Yeah.
So you can just look at the camera, maybe ujiintroduce your full names na place umetoka kidogo.
It's okay. All right.
Yeah.
Anyway, hi guys, this is Ken Gwiji. My name is Ken Gwiji, the jack of all trades and the master of all. That's how I call myself. But my real official name, the ID name is Kennedy Kamau Mungai. That's my official name. Born and raised in Dagoretti Corner. Born 1996. So this year I'll be turning 27 years in June 5th. Yeah.
Wow. Amazing. Karibu, karibu tena.
Asante.
And I believe your story ita inspire a lot of people.
Sure, it will.
Yeah. So, exactly.
Everybody has a story. Yeah.
Everybody has a story.
Yeah.
So maybe utuambie background yako kidogo, like growing up, your family. Just tell us a bit more about your background.
It's okay. So I was born in Dagoretti Corner. That was 1996. Tuko naishi hapa Corner, Dagoretti Corner, the famous one. So my mom passed first. My mom passed in 1999. I was only 3 years. And then later on, my dad passed in 2005. I was 9 years. So growing up, it has not been easy.
So you are the first, the only child.
Kwetu, no, I'm not the firstborn. And I'm not the only child. You are five of us. Five of us. I lost another sister in 2012. So tukabaki wanne, but I'm the last born. Yeah, I'm the last born among the five. Yeah, right now we're only four. But we thank God, the spirit of death is no longer anymore.
We thank God. Wow.
Yeah.
Wow. So umetuambia your parents died ukiwa so young.
Yeah.
Can you tell us like when your mom died, like mulikuwa mnaishi aje?
Yeah.
Like just tell us that ka scenario, mama kakufa, did dad maybe akaremarry ama anything like that?
Yeah. Okay, when my mom passed, she was actually a doctor in KNH, Kenyatta National Hospital.
Okay.
And she was too young. She died at 43 via the disease was called cardiac arrest. And it's a deadly disease. It's like a mambo ya blood pressure, ma. It's a pressure kind of something, something of some sort. So after that, my dad actually remarried.
Okay.
He remarried, and the place where we were to be staying, we were to stay in Ruai. Ruai is where my parents now had built. So, but we never got to move in there with my own mother. So my dad had to remarry, and then he moved in with now the second wife, who till today she's alive, though she took everything that my dad ever had.
Okay.
So as kids, we never got any benefits.
So like hamkuwa na any kuteswa ama anything
So we are out here now. Of course, I was the guy who was staying there with my dad, but the mother had two other kids. He had a daughter and then another son.
with your dad?
Not really, they're not really like my dad's, but they were given my dad's name. That was now Mungai. So unajua ukishapatiwa jina ya baba yako, You can't, hamwezi geuza hizo vitu.
Yeah.
So lazima tu mtu achukulie tu ni kama wenyu.
Mm-hmm.
But we've never been in good terms, but we left them
Mm.
because in 3 years, to stay with someone in 3 years and then they die and then you take everything, it's painful.
Mm.
But we left that to God to handle it.
Wow. Mm-hmm. Mm-hmm.
So yeah, it was a really tough season for us because our dad kind of abandoned us, abandoned the rest of my other big brother and sister.
Mm. Wow. Okay. So like he abandoned your siblings.
Now the first family, yeah, the first family now, which I'm part of it.
Okay. He took you along kwa hiyo family yenye alikuwa ame nini?
Yeah, because I was still young and I was schooling in Ruai Primary by then.
Okay.
Right now it's Ruai Girls High School. Yeah, it changed.
Okay. Mm.
So we stayed with my dad till I was in class 3, and my dad died due to cardiac, no, diabetes.
Mm. Okay.
Diabetes.
Mm.
It reached a point where he was too weak. I used to wash his handkerchief, his socks, and to some extent even his undergarments, because the woman couldn't wash.
Mm. Mm-hmm.
Yeah. I think she was only there because of the money and the benefits.
Mm-hmm. Now your dad.
Yeah, we saw that during the end times. Yeah.
Wow, now your dad is dead and you are there in that family, uko hapo na hiyo familia, like walikuwa wanakutreat aje?
Yeah. No, of course, nilikuwa nateswa. Everything was rough. It was bad.
Mm-hmm.
But immediately, because I remember my dad passed in 17th July 2005.
Mm. Mm-hmm.
Immediately, my dad passed away. Now, the other brother, now my other siblings, the firstborn brother, who is called Anthony, he took me.
Mm. Okay.
So he returned me back to now this other side, because my eyes there zilikuwa mbaya. They were actually so red.
Mm.
My eyes, ukiniangalia macho ungesema I was very young, but my eyes were really destroyed.
Kwani what were they doing ama ni iliharibika tu?
I think, okay, I don't want to judge where she comes from, but I think she used to use some, we call them dumba or something, because that's what got my dad so trapped that in 3 years he really, he was so, he changed completely.
Mm-hmm. Oh, oh, oh. In other words, maybe love potion, kitu kaa hiyo, I don't know.
And my eyes were, yeah, vitu kaa hizo.
Okay.
Na my eyes ilikuwanga mbaya, yani mbaya, hata ungeniona ungesema sijui navutanga bangi ama ni nini, but my eyes were ever red, ever, and I mean ever red.
Why is it like mulienda hosi mkaambiwa maybe it's a condition ama anything?
No, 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 no.
Mm.
Nilikuwa naenda hosi na naangaliwa hizo vitu zenye wanafanyanga hivi, bado nasoma, but my eyes were ever red.
Mm.
Alafu sasa nilikuwa nashindanga hivi nikijikuna itching itching, yeah.
Okay, Mm. Wow.
So it was a tough time, but I thank God my other siblings, that is Anthony, my firstborn brother, I love him. My sister Felista, I love her too, and my other brother Lucas, I love them.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, they took care of me. So I had to stay with my other brother, big brother had to go to now Limuru, where my dad comes from, now the village.
Mm-hmm.
Tukakaa huko. My sister moved to Ungwaro, Kawangware. So
Wao ni walikuwa wameshafika wakubwa wakubwa.
yeah, walikuwa wakubwa already. My other brother went now to Rescos.
Okay.
So I stayed with my sister a bit, I stayed with my other brother a bit, and then I stayed with my other big brother once I was in high school.
Mm. Mm-hmm. Oh, so your life was like from one place to another, from one place to another.
Yeah, so hivyo. Yeah.
Yeah, so
Nilibalance wote, so wote wamenilea. Yeah.
in that ka process ya kumove from one place to another, how was your life? Like ilikuwa imekuaffect kivipi ama like how are you?
In terms of affection, it wasn't really that bad.
Mm. Mm.
But sasa hiyo unajua hiyo kuchange change sababu pia ya stability. Hakuna mtu bado alikuwa stable hivyo kilife.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ni kubalance.
Mm-hmm.
But I thank God that sister yangu hazi yake pia alikuwa mfiti, alini accommodate, anaitwanga Nicholas, and he did something amazing and I respect him till today.
Mm. Wow. Now sasa ilifika point gani sasa ndio ukaenda high school? Just tupatie process ya story yako.
Okay, mimi nilisomea shule inaitwa Waldorf Academy, iko hapo to Lavington. It's an academy, so I used to play soccer. I got a scholarship via Vapor through my sister's hubby, because alikuwa na work huko.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So nilikuwa nacheza ball, nikacheza fiti, nikachukuliwa, nikasomeshwa. Now from class 3 to class 6, I stayed with my sister. 7 and 8, I stayed with my other brother, now Lucas. And then now from 1 to form 4, since I went the initiation process ya Kiawa culture, from 1 to form 4 nikifunga shule, so nilienda to my, nilikuwa nakaa saa Ocha.
Mm.
But saa wangie tu ni kuwatembelea. Maybe siku mbili tatu nisharudi hivyo. Yeah.
Yeah. Take us like through your story, tupatie tu story yako.
So what do I say? What do I say? What do I say? When I was in Ruai Primary School, that was back in Ruai. Nilisoma huko mpaka class 3. So kufika hapa World Hope Academy, so instead of going to form 4 or class 4, nikabidi nimerudisha tena class 3. So ni kama nili repeat. So nikamaliza 2011. Yeah, I finished in 2011 primary. And then 2012 now nikajoin shule inaitwa Nyamwero High School, whereby the first time I became the class prefect.
Okay.
In Form 2 I became the deputy head boy. And then in Form 4 I became the school president. Yeah.
Now umemaliza.
And I remember nikiwa high school in Form 2 kulikuwanga na strike. Actually, I was very close to teachers. My performance was okay. So nilikuwa close to teachers that so wasee wameshapanga strike. Kumbe pia strike ilikuwa pia moja, pia ilikuwa ni kama pia walikuwa wanataka kuniangamiza. As much as pia wanataka kuchoma shule, ni kama pia walikuwa wanataka kuniangamiza. Cause ni kama walikuwa na kabeef hivi.
Okay.
But I remember that was the first time nili escape death yangu. Tulikuwa wasee 161 hiyo 2012 tukiadmitiwa. So 2013, here they are, the kids, no, I mean my fellow colleagues, no, ma student wenzangu, shapanga strike. Hawajani show. Wasee wameshanunua mafuta, viberiti, nini, wanataka kuangamiza shule.
So kuchoma shule.
Kuchoma shule, alafu saa wahepe. So unajua vile zinafanyikanga.
We.
But pia walikuwa na ma-outsider kiasi tu, huyo uwezo kupanga panga. Actually, I was the only guy who remained. Hao wengine wote, but hata by the time walikuwa wanakuja kunitafuta, my spirit, I'm connected in God, I'm born again. My spirit was not okay. As in, yote ile time walikuwa wanataka kupanga ati kunikuja kunichapa kwa bed, wanifungie sando, wanifanye vile wanataka kunifanya.
Oh, juu sasa, oh, okay.
I wasn't even there.
We.
Already nilikuwa nje. And I was able to escape. Actually, I was in the principal's house. Tulikuwa na principal.
So like waliban shule.
No, it never happened. By the time wanapanga mission nini nini, mafirimbi tu, kulikuwa tuna wasee washa inform pia makarao. So nothing happened, but they escaped. Most of them escaped. And I remember your time wenye walikuwa narudishwa shule, wasee walipunguanga, wakabaki watu kama so, watu kaa 60 waliendaga. Watu kaa 60 waliendanga, tukabaki wasee kaa so. But that was only one stream. One stream wenye ilikuwa imepanga hiyo strike. And of which hiyo time tulikuwa ma form 2. Sasa hizi zingine, but I'm talking now about my own class. About my own class. Hizi zingine pia zilikuwa na messes zao. So that's what happened. And in 2013, now when I was still in form 2, my principal akakuwa na shida ya kidney. Kumbe alikuwa nayo. So after kuwa na shida ya kidney, tukaambiwa kwa shule, now with the deputy principal, alikuwa anaitwa Miss Moshiri. She's a lady right now, she's a principal in another school. Our principal alikuwa anaitwa Mr. Simon Nganga Ndumbi. He was my principal by then. And he gave me a chance to become a deputy head boy. So sababu mimi nimetoka ghetto, nimelelewa ghetto, nikashindwa vile life iko, vile life ni ku hard, ni ku balance.
Umejua venye maisha iko.
So nikashindwa what is it, what is the impact I can bring. So I came up with an idea ya kuuzanga mandazi kwa shule with now my class teacher alikuwa anaitwa Miss Ochieng. Came up with the idea, tuka implement, tukaambia wasee na tukanunua bundle za unga nini nini. So tukapatiwa place hapo tu kwa kitchen ya shule ya kupikanga hizo mandazi, and I knew how to do that. And then we also had some few other wase wengine pia walikuwa wanatusaidia kupika. So majorly I was into the selling business.
Okay.
So tukauza mandazi to raise dough, afanye nini, aende apatiwe transplant huko India.
Okay.
So initially alikuwa anataka 2.4 M aende India Ndio ule mtu anaenda naye, of which alikuwa sister yake mkubwa, ampatie, amdonatie, alafu sasa tugoje Mungu afanye mambo yake.
So what happened? Alipona ama iliendaje?
No, actually ile siku tulianza hiyo idea, wase wa Citizen walikamingi shule, wakani interview, wase wakakam through, wenye walikam through, tukapatanga 3.2 M. So he got almost another, sema alipata another few notes on top of that. After that ikabidi ameenda India and it was a success.
Wow, amazing.
But may his soul rest in peace. Alipasa last year.
Wow, okay.
Last year but one. Alipass last year but one due to an road accident. Actually ile kitu tulikuwa tunadhani itamaliza ikumaliza. So alipass due to road accident.
Road accident.
Yeah.
I want us to Amen.
And may his soul rest in peace.
So nataka utuambie after sasa venye umemaliza high school, how was life for you? Hiyo journey ya kumaliza high school, ulienda, ulikuwa unaishi kwa nani? Then kwa who you are right now, just take us ukimaliza high school, just tuambie hiyo journey yako.
So niko hapa nimemada form 4 2015. 2015 ndo mimi nikaanzanga, kuna mzee mwingine alikuwa huko Ungwaro. But before that nilikuwa nishaanzanga kuuza mandazi high school.
Okay.
So nilikuwa, since I took the, nilikuwa a school representative, I mean a school president. Nilikuwa nimeshachukua hiyo advantage ya kuuzianga my other fellow students mandazi, but no one ever knew, not even any teacher. So kuna mse alikuwa ananisnikishia mandazi from outside.
Na unawauzia.
Pako ananiuzia 50, mimi nauza 120 for every packet, meaning I'm taking 70 for every packet. So hapo ndo nilipata do yangu, nilikuwa na save do kwa bazaar. Kwa shule kuna mtu anaitwa bazaar, ndo nampatianga do. So after ile time nilimalizanga form 4 hivi, hiyo time tu ya exam, nikapiga hesabu na bazaar, nikachukua ile do yangu nilikuwa nachukua yenye ameniwekea, nikamwachia yenye nilikuwa namwachia sababu afanya kazi fiti. Na nikaishia kuishia, nikajilipianga computer classes.
Okay.
Nikapiga computer classes kiasi kiasi, mimi hapa kule hapa kule. Hiyo time nimemaliza tu form 4 hivi, ilikuwa the last paper I remember nilimalizanga on 5th November. 5th November ilikuwa geography paper 2 2015. That is the last paper I ever did. November on 6th nishatoka kwa bro yangu mkubwa, niko Tao. Tao nimeenda nimekaa na sister yangu kidogo, just like a week, wiki moja hivi. Nikaanza kujipeleka computer classes.
Computer classes.
Si ile do nilikuwa nimesave save. Nikaenda nikajichukulianga keja ya mabati ka single room. Place inaitwa hapo Deliverance. Deliverance iko hiyo Naivasha Road. Almost to, ni kama Ungwaro na ziko almost the same.
Unaenda Kawangware.
Yeah.
Yeah.
Nikajichukulia hapo ka single room, kadhaa tatu kama mabati.
Where?
Nikaanzia life hapo.
How was it?
Life ilikuwa, of course ilikuwa tricky. Sababu hiyo time bado hakuna mtu ako fit hata anaweza ni support.
Umemaliza shule.
Nikaanzia hata kulala down. Kabaingi mattress ilikuwa 4x6. Nikaitandikanga chini. Nikaanza kuendanga car wash. Car wash nikaanza kwenda kwa mzee fulani, kwenda mzee Kamau. Alikuwa huko Ngwaro mwisho 46. So nikaendanga huko nilikuwa naosha gari. Gari hiyo time kuosha gari ilikuwanga 250. Ukilipisha gari 250, 50 bob ni yako, alafu so mbili ni ya kampuni.
Where?
So pia wasi walikuwa wengi. So hapo kitu nililearn ni bidii yako ndio inakusaidia. So ukiosha ndae 10 unajua uko na punch. So the more the number of cars utaosha, the more the money for you.
The more the money you're getting.
So ukiosha ndae tatu hiyo ni 120. So ni bidii yako at the end of the day. Na kuna motero hapo kwa hiyo field umewapata. So nikoshaosha sababu nakumbuka hata first ya now 2016, 1st January ya 2016 nilipelekeanga sizi yangu sikukuu. Bado ya car wash.
Na umemaliza tu shule.
Namaliza shule.
Amazing.
So I never got time ya kukuwa reluctant na nini nini. Na tena pia thank God hiyo time si ati nilikuwa na relationship ama nini. So my mind was really focused.
Just focused.
Was focused. Najua sina wazazi, so ni mimi na life na God. So ndo mimi napiga computer hapa. Computer ilikuwa 3 months ya 12 packages. I never did the 12 packages, I did 10 packages. So sikumalizanga hizo zingine mbili. But at least nilitoka na ile knowledge nilitoka nayo.
Oh, at least.
But that was ile do nilikuwa nimesave kwa bazaar ndio ilinisaidia for that whole year form 4. Hiyo do yote yenye niliuza mandazi, si nilikuwa napelekea bazaar, mpaka bazaar alikuwa anashindwa anatoa wapi pesa.
Ulikuwa tu na save tu.
But I thank God I had that discipline ya kusave, na hiyo ndo ilinisaidia nikalipa computer na nikajihamisha, nikalipa hiyo keja rent ya 3,000 na deposit ya 3,000, that was 6 Gs. Nikabuy mattress, ka stove, nikaendea, nikarudi home. Bro yangu mbigi akanipatia tu sufuria kiasi na birika, tu vitu tu kiasi. Hivyo ndo nilianzanga life. Na I thank God life ikakuja ikakuwa fiti. Nikaanzanga kuuza chocolates.
After kumaliza sasa nini computer, hiyo course ya computer.
Hiyo hata hiyo story ya car wash nilipiganga tu hiyo December.
Okay.
Hiyo December tu. Hiyo November December ndo nilipiga hiyo story ya car wash. Nika come up na idea ingine ya kuuzanga chocolates. Hizo chocolates zinaitwanga Biscorita. Na wasema Biscorita, please, if you can hear me this, if you can hear this from me. I've been selling Biscorita for the last like almost 8 years. And I've been marketing your Biscorita in my Instagram page and in whatever pages that I sell. And I've been selling this thing for long. So if you can give me a chance to be a brand ambassador, I'll appreciate. I know the company is in Egypt, but it's okay. So anyway, so your time, your company inaitwa Biscorita.
Amazing.
It's in Egypt actually. It's in Egypt, and the other one, yeah, mostly the chocolates from Egypt. So nilikuwa naendeanga hizo chocolates huko River Road kwa Wahindi. So Wahindi, they used to have them in packages. So a whole carton ziko na 12 pieces. So but in each box has 24 pieces. So for each 24 pieces I used to sell each piece at 10 shillings.
We.
Unanipata? But the box by then, saizi economy imepanda, so haitoki hata hivyo.
We.
Hiyo time nilikuwa na buy box moja so meaning for every box nakula profit ya 140 if I don't eat one, ama pia nikose kubuyia mtu.
Okay.
Unanipata? Nikosa kubuyia mtu ama nikose kukula hata moja, for every box nakula 140.
Kukula moja.
So if I sell 10 boxes, I have 1400. Unanipata?
No, was the market easy?
The market, yeah, the market was easy cause nilianza kujisomesha Zetech University mi mwenyewe.
Ilikuwa smooth. Wow. Like ulisave aje?
Zetech,
Is it by selling those biscuits ama ulifanya ka kitu?
yeah.
I don't know, ulisave aje kupata school fees?
The school fees. Of course bado nilikuwa nafanya hiyo car wash. Bado nilikuwa na do nimesave kwa bazaar. Kwa bazaar nilitoka na do.
Okay.
Si chocha, nilitoka na do.
Well, okay.
If you can save for a whole year na ni kitu ya daily na ni mandazi na si ati niko na expenses ati nalipa rent ama nini. You can see.
Yeah.
Na nilisave do mob. So hiyo time nikaanza kusoma hii Zetech University. Zetech University Pioneer, Nairobi. Sub branch, not the main campus. Main campus is in Ruiru. Nikaenda hapo nikaanza kufanya BIT, Business Information Technology.
Okay.
Nilipiga miaka, zilikuwa miaka 3, 3 years.
Okay.
So ndo mimi nishaongea na, I've never been afraid of anyone. I approach people, I approach big people. Sinanga hiyo uoga.
Wow.
So I approached the master of dean, mwenye alikuwa director wa hiyo campus sasa hapa ya Pioneer na Agriculture House na Stanbic.
Yeah.
Zetech ziko na 3 branches hapa tao: Stanbic, Agriculture House na Pioneer. Wenye wamesoma huko wanajua nasema kweli. So nika approach huyo mzae. He was a Kamba guy, and I told him kuko hivi na hivi na hivi, so I'll be schooling from this place.
Per semester huko saa semester ilikuwa naenda mara tatu, tri semester, three thrice. Unapata school fees ya kwanza ni kama 37, ya pili 30. So zilikuwa zinaendanga zikishuka.
Zikishuka.
Kapiga hivyo miaka 3. So nikaambia huyo Mr. I don't know, but he was a Kamba. He was a Kamba. But I know he's still there till today. Nikaambia, my name is this, my name is Kennedy. I'm schooling from here. This is my situation. I'll be selling these things to my fellow students. So what do you think? Akanipatia go ahead. So nikaanza kuuzia basi wa mchana na wa usiku.
Unauzia the biscuits.
Hizo ma chocolates, biscorita. Alafu sasa una imagine kuisha ni very fast. 24 pieces kuisha. It's very fast since ni 10 bob. So uko pale, studio ako pale, ako na dem anakatia hapo. Anataka kujiprove nini? Dem anamwambia so nibaie. Anambia 5 pieces chwani, so unaona 10 pieces. So kuisha zilikuwanga faster. Unaweza pata maybe mchana nimeuza kama 10 boxes.
A day.
Hiyo ni mchana. Kulikuwa na wase wa daytime students na watu wa night shift.
Na
Wa night wa classes za usiku. So classes za usiku labda pia niuze kama 10. So a profit of 1400, 1400, that's 2800. So 2800 mtu wangu nikipata ngata daily.
I know.
Sijisomesha.
Amazing.
Sijisomesha.
Exact, unaweza.
Aya, nikipata hiyo 2800 na bado naishi keja hapo Deliverance mabati ya 3K.
Ya 3, ya 3, ya 3000.
Sitajilipia nyumba na siku moja. So shida iko wapi?
Wow.
Ni watu tunafanyanga maisha na kwa ngumu.
Ngumu, wow, amazing.
So nikapiga hiyo hustle to an extent that sasa kwa hiyo shule ya Pioneer kulikuwa na place hapo, ilikuwa inaitwa ni kama ka store. Ka place tu kadogo. Ni kama side kwa tu store, ni kama shule. Imewekwa hapo maduster, mabucket zile za marangi zenye nikaenda bado nika approach huyo msee. Cause sikuwa na deficit ya deni ya shule ni nini. Nalipa, nasoma bado akiona results ziko sawa.
Ziko sawa.
Now mimi nilikuwa msee wa
Night classes.
night classes. Unaona? Mchana napiga hiyo hustle sasa, machuku kwa university tu. Natoka hiyo moja naenda labda ingine na ingine sababu ashanipatia ruhusa. Unaona? Mpaka ikafika pale mawochi ya feel fit. Anasema mapepa wa student wanalitizwa mapepa sana. So mpaka cleaners wakikuja pepa zimejaa all over. So I'm here going to every class trying to plead with those fellow students. Manze jo, tafadhalini jo, hizi mapepa mkitupa, mkishakula msitupe down, tupeni kwa dustbin. So ilikuwa inabidi kila time lazima tena nizunguke tena round niokote, sababu watu hawezi sikia.
Uziokote.
Watu ni wale wale. So niko na hii imekuwa ngori kidogo. Sababu ni kila siku complaints zimezi na mimi naona benefit yake.
Imezidi.
Unaona? Ndio mimi hapa nika approach Master of Dean hapo, nikamwambia nipatie nini hii place.
Hii place.
Are you sure about this kijana? Are you sure about this? Nikamwambia sir, I'm sure about this. I'll be paying
1500.
15,000 for every month.
15,000. Why? Okay.
Akanambia that's little, make it 20. Tukabargain, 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 tukanegotiate, tukafikishana 18,000. Hiyo ka store. So store nikakumbuka si nilikuwa nauzanga mandazi. Nikachukua mandazi mtaani nikaleta hapo hizo machoku zangu, sasa nikaeka hapo, nikaipiga tu kadeko tu ka clean, kasafi, karangi, kamseka rangi, kamlango. Sasa pia niko na save save. I'm a good saver. Isipokuwa siku hizi mambo imeharibika. Nikachukua kamlango kachuma, nikatengenezwa na fundi wangu. Kakwa fiti, kifuli nikabai, kakatu kwa fiti. So nilianzanga hapo na chocolates na mandazi. Unacheki? Eh? Chocolates na mandazi kwanza.
Mandazi.
Kaka hivi nikapiga observation yangu, mastudio napenda nini? Mastudio napenda earphones. Mastudio napenda ma USB. Napenda cables. Unacheki kuma mem card. Kuna vitu studio wa university hawezi do without.
Sure.
Unacheki? Nikajua base wapi, China ndogo. Nikachukua stock kama ya 5,000. Do yangu kabai, kaanza kuleta. Ma earphone, kwanza ma earphone. Mtu anasikiza mziki hapo.
Mwingine ako hapo, kuna pali sasa kwa shule kuna place kuna library, unajua.
Mhm.
Wengine ameenda library kusoma, lakini kuna mwingine ameenda library lakini anajifanya anasoma lakini anataka kuwatch vitu zake, sababu wifi kwa shule of course iko strong na iko kila pahali.
Kusikiza tu something exactly. Mhm.
Na kuna vile unaweza kupigia watu makelele. So una prefer. So earphones zilikuwa zinaenda sana.
Mhm.
Earphones nilikuwa nauza sana. Na earphones zangu nilikuwa nauza cheap.
Mhm. Ngapi hivi?
Nilikuwa na buy na chwani, nauza 250.
Mhm.
So kwa kila earphone nakula so mbili.
Aya, na hiyo ni cheap.
Yeah?
Hiyo ni cheap.
Hiyo ni hiyo time.
Okay.
Sasa hivi vitu zimechange.
Okay.
Hiyo ni hiyo time.
Mhm.
Earphones, ma flash. Unataka kuingia ni ma movie, unataka hizo ma flash. Wengine ni ma notes.
Mm.
Wengine wanataka kwenda kuna ma lecturer waweke ma notes. Unaelewa? Hivi vitu za uni vile zinakuanga. So hizo vitu niliweza nikazi introduce hapo.
Mhm.
Kwa hiyo sasa ni kama kakantini kangu.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Sasa hiyo niko na chocolates, mandazi na hizo ma accessories.
Ulikuwa na mtu anakuangalia ama ni wewe ulikuwa tu hapo?
No. Nikitoka ni mimi natoka nafunga, naendea vitu zangu narudi nafungua.
Mhm.
So mchana napiga hiyo shughuli. Jioni class.
Class.
Nafanya nini? BIT, Business Information and Technology.
Ulikuwa una manage aje time yako ya kuuza?
Ni kujipanga sababu unajua kitu najuanga. Once you involve God in everything you do, anakupatianga hiyo stability yako kumanage vitu.
Mhm.
So nilikuwa na manage kufanya devotion zangu, nishaoga, nguo zangu ziko safi, niko msafi, nimetoka kejani, nimefika chuo, nimeanza shughuli yangu, nauza, jioni niko daro, niko na assignments lazima nifanye. So lazima tu ninge balance, ni kujitolea.
Mhm.
So it was sacrifice out of sacrifice.
Mhm. Mhm. Na ukauza hadi time gani?
Busy kaanza kupick poa, kabuy bed.
Mhm.
Busy kaanza kupick poa, sasa nikabuy kitanda ile ya 4x6 ya hiyo mattress ikafit.
Uh-huh.
Busy kapick poa, nikabuy ka gas ka 6 kg.
Mhm.
Nikaongezea masufuria zangu, kaenda soko huko Kamu, mavikombe ni nini, meza ndo hiyo, carpet. Nikaanza kujijenga hivyo mpaka hata vitu zikakuwa more busy, imekuwa fiti, nikabidi nimeenda one bedroom.
Kwa hiyo nyumba tu. We.
So kwenda one bedroom nikaendanga pale tulikuwa huko sasa Dago, hii mtaa ya Dago. Nikatoka tena Deliverance na Dago Ridge.
Mhm.
Hapo ndo kiburi, pesa ni nani?
Uko na pesa sasa.
Kaanza pesa ikaanza kunidanganya, anza kukatia kadem, nikakata kaanza kukatia dem fulani alikuwa Mtaita, anaitwa Recho.
Uh-huh. Mhm.
So tumeanza kupush naye, nikapush naye kama mwaka. So unajua ukipush na mtu kama mwaka na mnafanya hizo vitu, of which si poa before marriage, but nilikuwa nafanya.
Mhm. Mhm.
Ikafika pahali ikakuwa lazima
Amove in. Ama alipata mimba.
aka move in, ni kama sana ni kama mama, wife, but she's not, we are not legally married.
Okay. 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 Mm.
But so unajua ni hizo ma sleepover vile watu hufanya, mnakaa ni kama mmezoea na mtu.
Sure. Mm.
Ukikuja home unapata vitu zako ziko safi, unaona?
Sure. Mhm.
Mpaka to an extent that akakuwa na an extra key yake, sababu yani nimemtrust, unanipata?
Mhm. Mhm.
So little did I ever know that hii trust yote nimempatia that siku moja ataniosha.
Mhm.
Dem alikuja akaniosha.
Aje, can you tell us alikuoshaje?
Alinioshaje? This is what I mean.
Uh-huh. Mhm.
Like kwa sababu alikuwa ashamzoea ni kama wife yangu.
Mhm.
Mimi niko hustle, dem anasema tunahama. Kakuja na akahamisha vitu.
Kila kitu.
Kila kitu.
We.
Kahamisha vitu, mi kurudingi jioni. Naanza hapo ni kama nataka kulia, nataka kupiga nduru, nimechanganyikiwa. Nikauliza jirani, ni nini kwani huku vitu zangu ziko wapi?
Eh. We.
Si tuliambiwa mnahama.
Kwani what happened ndio akafika hiyo point, mulikuwa in an agreement ama ilikuwa nini?
Na we were still, unajua acha nikwambie, ile kitu mbona inakuanga ukisoma Bible inasemangaje?
Mhm.
Roho ya binadamu ni kama kichaka.
Sure.
So huwezi jua ni nini inakuanga ndani yake. Unaweza ishi na msee 10 years but you never know what they have always planned.
Exactly.
Msee anaweza kuwa mfiti but hujuangi.
Mhm.
Hata colleagues wako hao wa job tu ama wa nini place unafanya nao biz, huwezi juanga msee anaweza kugeuzia anytime.
Mhm. Mhm.
So that's what tunaambiwangaje, you should live to be kukua tu na faith na hope that itakuwa tu sawa na prayers tu.
Things will be better. Mhm. Mhm. Now amechukua kila kitu.
Sasa ameshaniosha, ameenda.
Mhm.
Mimi ndo huyo hapa najaribu kukimbia, ni kama nataka Kumstaki kwa karao, nimechanganyikiwa, niambie watu wetu, sikuwa nimeambia watu wetu pia
Umeweka bibi kwa nyumba.
nikaa niko na manzi kwa keja, unaona. Sasa tena hizo ni tena nimejiletea tena ngori zingine za kwanza ma kuexplain vitu mingi ni nini. Nika sleep na ikaishianga hivyo.
We. So how did you start? Like ulijiokota aje sasa uka move forward?
Kujiokota, okay, ilikuwa tricky, but bado saa unajua kuna ile do nilikuwa na save kwa nyumba kama emergency money. Emergency money ni ile labda naje bro yako amekupigia sisikii fit, ama best yako, ama ni aje unafaa uende ocha, fare natoa tu hapo.
Unachukua. Okay.
Gas imeisha, unajua hizi vitu gas ikiisha ituambiangi.
Yeah.
Yes, unaweza sikia ni kama iko karibu. Gas imeisha, emergency.
Unatoa hapo.
Haya, ni usiku, labda uko na dem ameanza kufeel unwell, like to an extent that imekuwa worse.
Yeah.
Emergency money hiyo sasa ndo emergency money yangu inakuanga. That's my thought, I don't know about someone else's thought. But bado pia nilikuwa na savings. My first bank account was Equity. I started saving with Equity, that was my first bank. Nikaanza kusave na Cooperative pia. Actually nilimaliza like 2 months alafu nikafungua Cooperative.
Okay.
So bado pia nilikuwa naekanga do huko.
Huku umempatia pin ama anything?
Ah, hizo hakuwa najua, but ya home alikuwa anajua pale naeka do, na kila siku nilikuwa namwachianga punch.
Okay. Alikuwa anajua.
Sasa nilikuwa na mpaka siku moja nilikuwa nafikiriaje, sasa udem nilikuwa namwachianga punch na hatuna hata mtoi, tuko wawili, sikuli lunch huko, nimeshapiga breakfast tu kidogo, labda chai, bread, nimeishia mi mpaka tu supper. So I guess pia hiyo alikuwa na hiyo do alikuwa na save, na mi hata sikuwa namuuliza ati change iko wapi ama nini. So day kila day tu biz is doing well.
We.
Here I am, nauza mabiskurita, mandazi, ma accessories. Nikaanza kuleta masamosa, masamosa za nyama. So ikafika time sis kidogo job imekuwa stagnant. Nikaambia, nikamchora, nikaambia nipikiange na mimi nitakuwa nakulipa.
Okay.
Kaanza kunipikia. So mimi nikileta huko, nikaleta nikanunua microwave Von, nikanunua microwave ya Von. Sasa kazi tu ilikuwa ni kuwarm samosa, nauza 30, mandazi 10, choku bado 10 10, na hizo ndo bado zinaenda vibaya sana.
We.
Accessories pale za manini nini, wasee wa Coke, nika apply ile nini fridge ya Coke.
Okay, yeah.
Zzz, nika apply nini nini, wakaniletea.
Ukapewa. Uh-huh.
Wakala wakaniambia bora isiwe kuwa na soda nyingi. Nikaambia ni sawa, haina shida. Nikaeka pale soda, mi nani makreti hapo. Kreti nilikuwa nauziwa na how much was a crate plus a soda kama una it was 1200.
Okay.
1200 hiyo ni kreti na soda 24, hizo ndogo. Either mostly nikaleta hizo ndogo sababu hizi ma half liter hazi, ma 1 liter kaanza kuleta hizi ndogo. Bado wakaanza kuni approach, "Hey, tukuanze tunakuanga na ma Minute Maid, tunakuanga na maafya, what do you think? Maji maji za Dasani, maji maji." Sawa, leta. Shop kakaanza tu kuja hivyo,
Na ikaja.
shop kakaanza kuja hivyo. Mimi tena nani, badala ya si nilikuwa nimetoka single nikaenda one bedroom, nikatoka saa one bedroom nikarudi bed sitter.
We, sasa time ni ule dem ameenda na vitu sasa.
Eh, ameenda vitu, ameenda na vitu. Do yangu ni gani? Kurudi bed sitter. Ile bedroom, one bedroom nalipa 15,000. Huku sasa ikabidi nimerudi keja ya thao 8,
We.
bed sitter. So nikasave hiyo thao 7, but nikasema at least it's worth it, badala ya story mingi kumfuatilia nini nini.
Yeah.
Sababu line yangu ni kama hata alipiganga block ingine hatari. Nikimpigia hivi asikia tu ni sauti yangu. Unajua msee ushakaa naye, unajuanga sauti yake.
Yeah, anajua sauti yake.
Akisikia tu ni sauti yangu, hiyo line ina iko block. Tulisumbuana hivyo, nikaona hakuna haja, nikamwachia.
Haina haja.
Nashughulika, bado nasoma. Nikaanza sasa tena kwenda driving. Driving naenda saa 8. So ikabidi nimehire msee. Huyu msee nilikuwa namlipanga 15,000. 15,000 stall, kumbuka nalipa how much? 18,000.
18.
Keja nalipa 8,000. Naona nikaa nimeanza kwa mdosi na mimi si mdosi. Nikaanza kwenda driving. Driving nilikuwa naenda Rocky. Nikapiga inakuanga one month. Nikafika kama miezi 3. Pale sasa tunaelekea masomo imeanza nikaa inaanza kuwa ngumu.
Ile
Inaanza kuwa ngumu, nataka saa time yangu, saa nataka ni concentrate.
Mm.
Sababu saa tuko kama miaka 2.5.
Mm.
Vitu zimeanza kuwa hard kidogo, inataka concentration.
Mm.
Sababu pia kidogo naona nilikuwa zote zilikuwa tu ma A ma A, sasa nimeanza saa kategoria B. Naona nikiendelea hivi ni tricky.
Tricky.
So inabidi nikaandika msee na mambo 15,000 hapo.
Uh-huh.
But hata wasee ukiwaandikanga hivyo lazima tu watakucheza.
Sure.
But ni sawa. But uzuri ilikuwa inajimanage.
Mm-hmm.
Sababu acha nikwambie, hakuna kitu manzi iko na do kama uko na canteen ndani ya shule. Trust you me.
Mm-hmm.
Hawa wasee, you can make money.
Who make dough.
Who make do mbaya?
Mm-hmm.
Trust me, they make money. They make money.
Mm-hmm.
They make money.
Mm-hmm.
Mbaya sana. Masomo imeanza kuwa hard, ikabidi nimeandika msee. Ndio mimi nimeanza kwenda Rocky Driving School.
Mm-hmm.
Nimesoma kama wiki 2 hizo manini nini hapo, ma practical ni nini. Sasa mimi sikumalizianga, nikaachana nayo, nika drop hiyo Rocky Driving.
Ulidrop shule. Okay.
So sikupata ile license, but najua.
Mm-hmm.
Ndio mimi hapa najua na hii kelele yangu najua kufanya hizo vitu.
Mm-hmm.
Bro, unaingia unafaa ufanye nini exams kidogo. So mimi sikumalizia, nika drop.
Mm-hmm.
Sababu pia tena siasa ikaanza kwa mob shule. Tu hawa wasee wakaanza ni kama kuna napata do.
Okay.
Mimi ni nani? Nilikuwa nime save save, nikaenda nika register, nikachukua line ya M-Pesa.
Mm-hmm.
Nipata line ya M-Pesa. Float minimum mambo ikuwe 70.
Mm-hmm.
Kumbe sikuwa line za M-Pesa hufai kubuy. If you go to Safaricom, you're given it for free.
Okay.
So mimi msee aliniuzianga 30 Gs. So kumbe ile do inatumiwanga na Safaricom every first saa 6 usiku kuamkia sasa saa tarehe 1.
Mm.
Kumbe hiyo do tuko na gawananga.
We, na hukujua.
Kumbe hivyo ndio inakuanga. Ukiuziwa laini na msee, hiyo do kuna vile mnagawananga.
Okay.
But huwezi jua. But once you get it directly from there, it's free.
Mm-hmm. Wow, amazing.
So ndio maana unaonanga hata ukiwa huko mashambani, unajua hakuko busy kata.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Msee hata siku hizi wa ocha anaweza operate na float ya 30.
Okay.
Sijui kama usha realize hivyo.
Mm-mm.
Ya 30 ukiwa tao kuna ile minimum float haufai kupitisha. Lazima ni tabu tuko jiji, tuko tao, tuko Kanairo mzee.
Amazing. Sasa nataka utuambie sahii unafanya kazi gani? Like bado unaendelea na the work ama umefanya tu kazi twingine, like what biashara yako, what are you doing currently?
But basically what I do right now, I'm in the Gwiji Printers.
Mm-hmm.
Gwiji Printers came in 2016. I registered my first company in 2016. So it's legally, you cannot Google, it's there. That's when I first registered my company. And then in 2020, I did another registration ya Gwiji Jack of All Trades. Since niliona niko in so many things that I'm trying to do, of which I believe all of them one day they will work out.
Is it that you?
They will work out. Wase wengine wanasemanga ni tamaa, si tamaa. But na imagine ile time ya COVID ililika mingi. Kuna wasi I tried opening I had a restaurant, I'd employed 2 people. Nika drop moja, nikabaki na moja. Things fell out last year. I lost my business. I lost my woman, she left me. Sababu ina pia inakuonyesha kitu. But still,
Mm.
yeah, unaweza by the way, kuna okay huku nje, oh, love ni ngumu, love ni ngumu.
Mm-hmm.
But one thing I know, ukijituma na biz, kama mama kufanya biz, mi upata, nimepata 15 job opportunities, nimeenda mpaka interview hivi. Nimefanyishwa interview, nimepita, na mbo mshahara ni
Na unaona hadi ni less.
hapana, naeka tu X. Na unatoa acha tu nijitume since I have an end term goal, of which is to be an international shrewd entrepreneur.
Wow, amazing.
Yeah.
Mm.
So in 2020, I registered my business, and that was the company, another company, it was Gwiji Jack of All Trades. Gwiji Jack of All Trades. Since I'm in the car branding business, that's the branding business. I'm in the juice industry. Kublend my juice, kuuza fresh juices and fruits. Na pia I dress people. If you want me to dress your guy, your boyfriend, your father, your uncle, Niambie, lete biz.
Nataka uongeleshe msee mwenye ako hapo hivyo kwa nyumba, like a young man amemaliza shule, ako just there, I don't ajui atafanya nini. Just talk to that idle person out there mwenye maybe ana try to get into businesses but they can't, they don't know how to start. Maybe I wanna pia someone to tell them do this and that. Yeah.
Okay, basically for anyone who is outside there na ule anasema kuna job. Number one, that's a lazy person. Job ziko mingi, you can create anything for your own self. Funny enough, I haven't told you I've never been employed. So mi nimeishi kujihustlia, nimeishi kujitafutia till today and I'm still surviving, so nothing is impossible in this life. So jitume, wacha mchezo, wacha kukaa home. Ukitaka kuchukua shortcuts, there are so many, but I choose to choose the long cut because najua the end term kuna result. At the end of every dark tunnel there's always a light. But ujue the moment umeamua kuchukua short term, short term ni ziko mob. Kuna wash wash, ukitaka kuingia unaweza ingia wash wash. Ukitaka unaweza anza kulala na babas, unaweza anza kulala na mama wazee, wakuweke, wakulishe, wako. Hizi ni vitu zinafanyika, si ati ni siri. These are things that are happening. So if you wanna choose the shortcut, that's up to you. But ujue in everything, in every choice and in every consequence, there is always a negative and a positive consequence. So stop being lazy, go outside there, start something. Just start something. Make sure you interact with people. Make sure you introduce yourself to as many places as you can. And if you do that, kuna siku yenye God anaweza kunyima chance. Trust you me, God is not a man to lie, and God sees. Yeah.
Wow, amazing. So kwa mtu mwenye anaweza tamani ku talk to you or know more about you, maybe unaweza wambia your handles, maybe your number.
It's okay.
Yeah.
My phone number is 0710 880 843. That's my phone number. Instagram, Ken Gwiji. Facebook, Ken Gwiji. Twitter, Ken Gwiji. TikTok, Ken Gwiji.
Amazing.
YouTube too, Ken Gwiji.
Amazing. Asante sana kwa kuja. And nime learn more by the way, and I'm starting. Pia mimi naenda nitafute what to do and just not sit around. And anyway guys, I'm happy. I'm happy like tumepiga story na Ken. Like where by the way, me I've gotten my own share and I'll go and utilize it where I can. Thank you so much for tuning in today and have a lovely time. My name is Bernice Mulyai. Thank you.